Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Habari za asubuhi, mnaendeleaje? Wafugaji mpo? Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Yeah. Washapata chakula session ya asubuhi. Wamepumzika sasa. Wamepumzika sasa, wana uwanja mkubwa wa kucheza, yani wanasikia raha, hawana hata stress. Wale ambao tumeingiza pamoja, tafadhali chunguza kuku wako, chunguza kuku wako, chunguza kuku wako. Usikubali kuku kufa katika hii hatua. Kama kuna changamoto, kuna daktari jirani, basi muite. Hauna basi chukua picha, piga picha kinyesi, nenda nacho duka la dawa upate ushauri na uweze kupata dawa ya kuwatibu mapema. Mimi wa kwangu wanapata kinyesi kikavu hiki hapa. Nakiona hicho kiburungutu hicho. Ukiangalia utaona weupe weupe sehemu huko ni vinyesi vikavu hivyo. Kwa hiyo wa kwangu hawana shida. Wa kwako ukiona anaharisha brown, ukiona anaharisha white, mara moja nenda duka la dawa, pata huduma kama Trima Farm imeshindwa. Lakini sidhani, maana nilisema hii wiki twende na Trima Farm wapate siku 5, alafu tuwapumzishe, tuangalie kinyesi, alafu tuangalie nini cha kufanya. Bila kusahau mafua pia. Ni muhimu sana kuwasikilizia. Unaingia bandani kimya kimya, unatulia, unasikilizia jinsi wanavyovuta pumzi, jinsi wanavyo hema, ili kwamba uweze kujua wana mafua au wako salama. Shh. Shh. Kuna yule kuku ambaye niliwahi kuambia kifaranga kilikuwa kidogo, nikasema kifaranga changu hiki hapa mguu umevimba, walikuwa wawili hivi. Baadaye nikawa namfuatilia. Baada ya siku mbili tatu akawa amejichanganya tena, akawa haonekani tena. This time around katika huu umri ndo nimemuona anatembea biedu biedu biedu, yani tayari mguu ni mlemavu lakini ni mzima. Kupata walemavu kwenye kundi la kuku sio kitu cha ajabu, ni kawaida. Kupata kuku walemavu kwenye kundi la kuku sio kitu cha ajabu, ni cha kawaida. Anaweza akakua hivyo hivyo mpaka akafikia hatua ya kutaga au akafikia hatua ya kukua na kujaa vizuri, ukamuuza tu kwa faida. Cha msingi awe anakula, awe anakunywa dawa vizuri, anakunywa maji vizuri. Kwa hiyo hilo lisikusumbue. Nina mlemavu mmoja kwa sasa. Anatembea biedu biedu biedu, Bryson kama Bryson. Na ni pale pale palipokuwa pamevimba ndo pa mguu umeteguka kabisa, anakanyagia goti. Kipande cha chini cha mguu hakifanyi kazi. Kwa hiyo ni kawaida. Chunguza kuku wako. Mimi hapa hata sijui na vishingo vingapi jamani. Hebu nihesabu kwa haraka haraka. 1, 2, 3, 4. Na wachache. Hata sidhani kama hata 10 wanafika. Na wachache kweli. Nimeshindwa kukamilisha hesabu. Shh, shh. Oh. Ndo nimewatibua. Nimewatibua. Shh. Shh. Ah. Shh. Shh. Nimeona Go Away Chicken.
Yule yule anajificha kwenye makundi makubwa. Ona hili jamani, si Butemba kabisa huku, hebu ona, si Butemba kabisa huku. Mkutano wa ndege, matibua tu wafanye mazoezi.